Huko Ukraine, Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana sana katika uwanja wa kivita, na bado vita vinaendelea na bado Zelensky anaendelea kupewa misaada ambayo nilikuambia, sababu mojawapo ya taifa la Ukraine kutokushinda vita au sababu mojawapo ya Zelensky kuendelea kupigwa ni kwa sababu kumetokea kuwa hawa ni wala rushwa sana, hasa hii serikali ya Ukraine. Na usisahau taifa linaloongoza kwa rushwa Ulaya ni taifa la Ukraine, na ndio maana hata kujiunga NATO ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya hati zao ni chafu. Hati zao, kwa sababu ili uweze kuwa mwanachama wa NATO lazima uwe na hati ambazo ni hati nzuri. Sasa wameendelea wale wanaowasapoti au wanaomsapoti Zelensky. Ukumbuke NATO wako hapo, wana backup Zelensky haujawahi kuona. NATO wako hapo, wana backup ya kutosha, yani mpaka unajiuliza ni nini. Ndio pale sasa tunarudi pale nilipokuambia kuwa kumbuka hii ni vita ya uwakala. Kwa huyu Volodymyr Zelensky huyu ni wakala, kwa sababu anayepigana sio Ukraine ndo anapigana, hapana. Ukraine pale amefanyika kama wakala, ndio maana inaitwa proxy war. Kwa hiyo anayepigana ni Marekani, ni Umoja wa Ulaya na NATO wakiwa wanapigana na Urusi, kwa sababu wataka kumpima nguvu Urusi, wajue ni silaha za namna gani alizonazo, kwa sababu unajua kuna kitu kile tunaitaga kunini, kuchokoza. Yaani unachokoza ili ujue mwenzako yuko vipi. Na mwanzoni niliwaambieni kuwa Vladimir Putin aliwazingua kwa sababu aliwachezea rafu ambayo sio ya kawaida, na rafu hii naamini hawatakaa waisahau, kwa sababu wakati vita vinaanza mwanzo, Vladimir Putin alitoa zile silaha za zamani zilizokuwa zinatumiwa kwenye Umoja wa Kisoviet. Kwa hiyo wakati amezitoa zile, watu wakaanza kusema, mnaona, kumbe Urusi hana silaha, na hizi silaha zikiisha ndio basi, kumbe mwenzao ameweka vitu vya kisasa. Wao wakachomoka huko, wamechomoka na silaha yao yote ya kisasa na nini, lakini matokeo yake ni kuwa kwa kweli Putin amefanya vizuri sana sana kwenye uwanja wa kivita. Huyu mtakatifu wa vita ambaye siku zote tunasema kuwa ni mtu amekuja kuweka usawa duniani, amekuja kuionyesha dunia, amekuja kuuambia ulimwengu uongo wa watu wa magharibi ni uongo kiasi gani au ni uongo wa vipi. Ni Vladimir Putin. Haya yote ameyafanya mwamba Putin. Amekuja kuonyesha, kuionyesha dunia kuwa watu wa magharibi waga ni watu waongo kiasi gani. Ndio maana yake. Na hivyo sasa kwenye hivi vita sasa, unajua kuna mambo mengi yanayoendelea. Ni kuwa huyu mkuu wa NATO au chief secretary wa NATO anaitwa Jens Stoltenberg amemwambia Zelensky anatakiwa kumcompromise Urusi ili vita viweze kuisha. Yani ili kumaliza vita. Yani anayeambiwa ni Volodymyr Zelensky, anaambiwa ili vita viweze kuisha na ili vita viweze kumalizika, basi inabidi huyu sasa Volodymyr Zelensky ajaribu kumcompromise Urusi, alafu kwa namna hiyo atamaliza vita. Na yeye mwenyewe amesema hajui atamcompromise kwa namna gani, lakini kitu alichokiongea nafikiri ni kuwa sasa aivamie moja kwa moja nini, moja kwa moja Urusi. Na ukiona wanaongea hivi ujue wao ndio wanataka kuivamia Urusi, sio Zelensky ndio anataka kuivamia Urusi, kwa sababu Zelensky uwezo huo hana. Mimi ninakataa, Zelensky bado ni mdogo sana, uwezo wa kusema ataivamia Urusi, uwezo huo Zelensky hana. Sawa, tumeona huko Belgorod ambako Urusi amekuwa akichezea na yeye mbavu, kwa sababu najua ndio maana watu wakawa wanajiuliza kwa nini Vladimir Putin hamalizi hivi vita, kwa sababu mwisho wa siku shida inakuja kwake. Kwa nini hamalizi hivi vita? Kwa nini huyu Vladimir Putin haingii kwenye mkakati, mpango mkakati wa kumaliza kabisa hivi vita? Anavimalizaje hivi vita? Basi ilikuwa ni kumaliza mchezo kabisa, yani mchezo uishie hapo. Yani kuwa basi usicheke na nini, usicheke na manyang'au. Kuna usemi mmoja huko Afrika utasema usicheke na nyani, ukicheka na nyani utavuna mabua. Lakini matokeo yake sasa haya ambayo Vladimir Putin ameendelea kama kubembeleza, ameendelea kama kurembaremba. Na juzi hapa mnakumbuka kulikuwa na uchaguzi katika taifa la Urusi. Na uchaguzi ule pale Vladimir Putin alikuwa na waliokuwa ni wapinzani wake, na wale wapinzani Ambao walikuwa ni watatu nafikiri, ambao maana Putin alipata kura nyingi sana, alishinda kwa kishindo kikubwa kabisa, alishinda sana. Lakini sasa hawa wapinzani wao ndo walikuwa na misimamo ya ajabu, kwa sababu unaambiwa hawa wapinzani wao kama wangechukua wangekuwa ni marais, yani wangetangaza vita vya moja kwa moja. Sawa, juzi tulimsikia Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin alivyoongea, alisema sasa wametangaza kuwa ni vita, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni operation, lakini kwa sasa hivi wameitangaza au wametangaza kuwa ni vita kamili. Tulimsikia ndio aliongea hivyo, lakini sasa bado tunarudi tu pale pale kuwa huyu Vladimir Putin, manake huu mchezo angeumaliza. Kwa sababu hii kulembalemba, analemba na walemba kama anawavutia kasi mara yani, hii ndiyo inayokuja sasa kumgharimu. Hii ndio inayokuja kuleta gharama kubwa kwa taifa la Urusi, kwa sababu hajataka kufanya nini? Hajataka kumaliza mchezo. Ndicho hicho tulichokiongea kuwa Vladimir Putin angeamua kumaliza kabisa nini? Kumaliza mchezo. Kwa hiyo NATO wamemwambia Zelensky kuwa sisi tutakupa silaha, na hizi silaha zitakazokupa wewe inabidi umcompromise Urusi ili kuweza kumaliza kabisa mchezo, ili kuweza kufutilia mbali kabisa mchezo. Ndicho ambacho NATO wanamwambia Zelensky. Na hii wanamaanisha kwa sababu ni kama nilivyokuambia kuwa sawa, tumeona huyu Zelensky akiwa mara nyingi akiwa anatupa tupa drones huku upande wa Urusi, na zingine ziliwahi kwenda kupenya zikaingia mpaka Moscow kule, ingawa watu wengine walisema kuwa ni Urusi mwenyewe alikuwa ameziruhusu kwa sababu mifumo ya ulinzi ya Urusi iko vizuri. Matokeo yake tukaanza kuona vifaa, ni mifumo ya ulinzi tukaanza kuona inapandishwa mpaka kwenye magorofa kule mjini Moscow. Lakini hii walikuwa wanasema kuwa ni Putin aliruhusu ili sasa kichapo kiendelee vizuri wapi? Kule nchini Ukraine. Kwa hiyo hayo ndio mambo namna yalivyo. Sasa tunajiuliza kuwa hii hawa NATO wanapomwambia huyu aweze kuicompromise Urusi alafu ili kumaliza vita, ili kumaliza mchezo, maana wao wamesema watamsupport Zelensky, haijalishi vita vitachukua muda mfupi au vitaenda muda mrefu, lakini wao wako pale kwa ajili ya kumsupport huyu Myahudi wa michongo ambaye ni kijana wenu huyu Zelensky, kwa ajili ya kumsupport. Lakini tumeona support nyingi sana ambazo Zelensky akiwa anapokea kutoka NATO na akiwa anapokea pia kutoka Marekani na Umoja wa Ulaya, mataifa kama vile Ujerumani, Uingereza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini sasa kwa sababu tunakumbuka Zelensky alisema kuwa yeye hayuko tayari kufanya mazungumzo ya amani na Vladimir Vladimirovich Putin. Na wakati huo Vladimir Putin alisema inabidi ile mikataba ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1991 iheshimiwe, kwa sababu kwenye ile mikataba ilikuwa haijaruhusiwa kabisa Ukraine kwenda kujiunga kuwa mwanachama wa NATO, lakini na mambo mengine pia ambayo yanaendelea ambayo yako namna hiyo. Sasa tuliona hii Zelensky anasema yuko tayari kurudisha yale majimbo ambayo yamechukuliwa na Urusi mwaka 2022. Kumbuke Urusi amechukua majimbo manne, na haya majimbo manne kwenye ule ukanda wa Donbas ndio waliokuwa wamemuomba Vladimir Putin kuwa, maana wale ni Warusi wanaoongea Kiukraine. No, ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, sorry. Ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, ambapo yale majimbo ni Donetsk, kuna Luhansk, kuna Kharkiv na Zaporizhia. Haya majimbo manne haya tuliona mwaka 2022 ambapo Vladimir Putin alifanya nini? Aliyaleta upande wa yani wale walipiga kura wakasema sio taka tuwe upande wa Urusi. Na hiki kitu ni kitu ambacho manyang'au walimaindi kweli kweli, wakasema kuwa Vladimir Putin ameyachukua ya majimbo kwa nguvu, na hawa wenyewe ambao majimbo haya yamechukua hawana furaha kabisa. Kwa tuliona hiyo ilikuwa 2000 na ngapi? 2022. Ndiyo kauli ambayo sasa Zelensky amesema anataka arudishe yale majimbo, haijalishi itachukua gharama kiasi gani au itachukua gharama kubwa kiasi gani. Sasa unashangaa Zelensky ana akili kweli? Kwa sababu haya majimbo ambayo anasema anataka ayarudishe, wale wakazi wa pale walipiga kura wakasema sisi tunataka tuwe upande wa Urusi, sio upande wa Ukraine. Kwa sababu kumbuka ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, na tangu 2014 baada ya ile Crimea Ukumbuke hao wamekuwa wakinyanyaswa sana na serikali ya Ukraine. Kumbuka hilo, wamekuwa wakinyanyaswa mno na serikali ya Ukraine, wamekuwa wengi wao wakiuawa. Sasa ndio mambo ambayo yako namna hiyo, lakini NATO amemwambia inabidi Zelensky ajaribu kumcompromise Urusi ili kumaliza vita. Ni atamcompromise kwa namna gani? Je, ni kwa kumvamia moja kwa moja au ni kwa kufanya nini? Na kama ni kuvamia, Zelensky angekuwa na nafasi hiyo angesubiri kweli aambiwe na NATO. Kwa hiyo unagundua hapa kuna mambo kadha wa kadha ambayo kidogo hapa haieleweki. Na washukuruni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kuwa pamoja. Tuendelee kuwa pamoja hapa. Asanteni sana.